Nataka kudevelop sana sana hii masiku, nataka kuwa nawaletea sijui kama nitaita part 1, part 2, part 2. Nataka kuingilia sana kuhusu kusifu na kuabudu kwa matendo. Watu wengi wanatamani, wanasikia kwamba mtu anaweza sifu kwa matendo akiwa na vitu mingi, mtu anaweza tendea mtu kitu akiwa maybe na nyumba mingi, mtu anaweza tendea mtu kitu akiwa na mavazi mingi, mtu anaweza tendea mtu kitu akiwa na pesa mingi. Nataka kuambia ya kwamba it's not right. Unaweza tendea mtu kitu hata kama ukiwa na kimoja, fanya hivi, ushare, ugawe, ugawe. Kama uko na 200 gawia. Kama uko na wako wa kipekee wa kuonyesha imani yako. Nataka kukuelezea wewe mtazamaji unatazama hii Koraneza TV saa hii. Nataka kukuambia ya kwamba huyu ndio wakati wako wa kipekee. Si kumaanisha ni wakati wa ndugu zako, si kumaanisha ni wakati wa wazazi wako, si kumaanisha ni wakati wa watoto wako. Huyu ndio wakati wa kipekee wa kuonyesha imani yako kwa Mungu ama kwa watu wanakufuatilia. Hii siongelelee tu kuhusu watu wenye wameokoka. Kusifu na kuabudu Mungu kwa matendo siongelelee tu kwa wenye wameokoka, naongelelea tu na wale wenye hawajaokoka, wale wenye hawajamjua Mungu, lakini kuna matendo wanafanya inamalika kwa Mungu, au wametenda matendo mazuri. Shalom, shalom. Rafiki za Koraneza TV, ndugu za Koraneza TV, wajirani, watazamaji wetu siku ya leo, nawasalimia katika jina la Yesu. Nawaambia amani ya Mungu iwe nanyi. Hata kama haujui Mungu, lakini unamsikia, unamwelewa na una mtii. Nasema karibu kwa Koraneza TV. Leo nitaongea sana kwa Kiswahili, ndio nataka kuongea kwa Kiswahili ndio na wale wanataka kunisikiza ama kunielewa na waelewe. Kwa sababu kwa Koraneza hatubagui. Hatubagui kabila, hatubagui culture, hatubagui. Sisi ni wale watu wa Humanity First Foundation. First of all, tuweke mtu mbele, tusikie mtu na tuelewe mtu, tupee mtu masikio, ndio apashwe kujisikia na yeye ni mtu kama wengine. Kuna watu wenye hawawezi sikia watu. Mtu anakuletea shida, unamurusha. Hiyo hapana kwa Koraneza. Sisi ni wale watu tunafanya praise and worship in action, ama kusifu na kuabudu kwa matendo. Kusifu na kuabudu kwa matendo, hiyo nayo is included kwa kusikia mtu ama kupea mtu the first, kuweka mtu kiwango ya kwanza, Humanity First Foundation. Ya na kusalimu mahali uko na kuambia nakupenda, nchi tofauti, kabila tofauti, na kusalimu. Leo nitajaribu kuchange Kiswahili na kilugha ya kwetu Kikongo, ndio sisi sote tujikute hapo na tujielewe hapo. Kwa majina naitwa, wenyewe wataniona mara ya kwanza, naitwa Clarisse Niyibizi. Mimi ni mama wa watoto watatu na mume mmoja. Nawasalimu sana watoto wangu, nasalimu mzee wangu sana mahali yako. Na I know atanisikia, atasikia nimemsalimia sana, nimemhug. Ni mtu mwenyewe tunashare sana, tunapendana, tunaonyeshana upendo ile yoyote ya wenyewe wanapendana. Na kusalimu sana. Leo sasa nimewaletea topic inamaanisha ya kwamba wakati wako wa kumtumikia Mungu kwa matendo. Mnajua ya kwamba hii channels yangu mission ama vision ni kuhusika kwa kusifu na kuabudu kwa matendo. Hata kama uko na vitu mingi, lakini jaribu kutenda kitu kimoja, umtendee jirani yako, mtendee rafiki yako, mtendee yatima, mtendee mjane.
Mtendee yule mwenye hajiwezi. Hiyo ndiyo mishoni yetu ya hapa. Hiyo ndiyo nataka kudevelop sana sana hii masiku. Nataka kuwa nawaletea, sijui kama nitaita part 1, part 2, part 2. Nataka kuingilia sana kuhusu kusifu na kuabudu kwa matendo. Watu wengi wanatamani, wanasikia kwamba mtu anaweza sifu kwa matendo akiwa na vitu mingi. Mtu anaweza tendea mtu kitu akiwa maybe na nyumba mingi. Mtu anaweza tendea mtu kitu akiwa na mavazi mingi. Mtu anaweza tendea mtu kitu akiwa na pesa mingi. Nataka kuambia ya kwamba it's not right. Unaweza tendea mtu kitu hata kama ukiwa na kimoja. Fanya hivi, ushare, ugawe, ugawe. Kama uko na 200 gawia. Kama uko na nguo mbili gawa. Kama uko na viatu mbili gawa. Kwa sababu ujue ya kwamba hii nayo ni kitu kimoja Mungu atakukumbukia yako. Mungu atakukumbukia kwa hiyo kitu kimoja umefanya ama umetenda. Leo nimekuja kukwambia hii ndio wakati wako, hii ndio wakati wako wa kumtumikia Mungu kwa matendo. Hii ndio wakati wako wa kutendea jirani yako kwa matendo. Hii ndio wakati wako wa kutumikia nchi yako kwa matendo. Nikiwa hapo, by the way, nataka kuimarisha na kusema pole kwa watu wengi wa culture yetu wamepoteza watu. Nasema pole kwa watu wengi wamepoteza watu, hata kama si wa culture wetu, au wamepoteza wandugu, wamepoteza wazazi, wamepoteza watoto. Nataka kukuambia pole. Huku duniani si kwetu, kwetu makao ni mbinguni. Be strong. Hapa sisi sote tutatoka tuingie mbinguni, lakini ujue ya kwamba hii ndio wakati wako. Ule ameenda amefanya mema mengi, wewe sasa saa hii, hii ndio wakati wako. Simama tutende mema, wakati inaisha na inaharakisha, wakati haitungojei, wakati haitakungojea, lakini wewe utangojea wakati wako ifike. Hii ndiyo wakati. Kumtumikia Mungu kwa matendo kuna maanisha nini? Leo nimewaletea lesson. Leo sikuwaletea ile maneno mnataka ya, nimewaletea lesson. Mwenye anataka kusikia asikie, najua ya kwamba kuna kitu atatoa wapi. Kumtumikia Mungu inamaanisha nini kwa matendo? Kuishi inamaanisha kuishi kulingana na mapenzi yake. Ukiishi kulingana na mapenzi ya Mungu, hapo utakuwa umemtumikia Mungu kwa matendo vizuri. Nitaishi aje kulingana na mapenzi ya Mungu? Kupitia huduma zako, kupitia kazi yako, kupitia nyumba yako, kupitia maneno yako, kupitia pesa zako, kupitia mapenzi ya Mungu. Kitu yoyote uko nayo ufanye kupitia kulingana na mapenzi yake, kupitia huduma. Unaweza onyesha upendo mjirani, unaweza onyesha upendo yatima, unaweza onyesha upendo ya jane, unaweza onyesha upendo mwenye hana kitu yoyote. Uishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Hapo utakuwa umefanya nini? Utakuwa umeonyesha upendo. Hiyo unaweza ikuta kwa Ephesians 2 chapter 2 verse 10. Umeumbwa utende matendo mema. Sisi tumeumbwa tutende matendo mema. Watu watasema kwamba Claris, hayo maneno yote unaongelelea wewe unayapitia? Yes, of course. Kuna wenye wananijua na kuna wenye wananielewa. Hata kama sifike mahali huko, hata kama sifike, sijafika mahali huko, lakini kuna wenye wananijua na kuna wenye nimeonyesha hiyo upendo. Acha tuonyeshe wajirani upendo, acha tuonyeshe wazazi upendo, acha tuonyeshe marafiki upendo kupitia kulingana na mapenzi ya Mungu. Huyu ni wakati wako wa kipekee wa kuonyesha imani yako. Nataka kukuelezea wewe mtazamaji unatazama hii Koraneza TV saa hii. Nataka kukuambia ya kwamba huyu ndio wakati wako wa kipekee.
Si kumaanisha ni wakati wa ndugu zako, si kumaanisha ni wakati wa wazazi wako, si kumaanisha ni wakati wa watoto wako. Huyu ndio wakati wa kipekee wa kuonyesha imani yako kwa Mungu ama kwa watu wanakufuatilia. Hii siongelelee tu kuhusu watu wenye wameokoka. Kusifu na kuabudu Mungu kwa matendo siongelelee tu kwa wenye wameokoka, naongelelea tu na wale wenye hawajaokoka, wale wenye hawajamjua Mungu, lakini kuna matendo wanafanya inamalika kwa Mungu, au wametenda matendo mazuri. Hii ndio wakati wako ndugu yangu, wenyewe unatutazama leo, nataka kukuambia ya kwamba hii ndio wakati wako wa kipekee wa kuongea, wa kuonyesha imani yako jirani zako, ndugu zako, watoto wa barabara, mayatima, majane, wa children's home. Simama leo tuendelee kumtumikia Mungu. Simama leo tuendelee kumheshimu Mungu. Ninataka kuambia ya kwamba kama umesikia hiyo interview tumeongea na huyu msichana wa from Kenya, ule mwenyewe nilikuwa nimehost, amesema ya kwamba amepitia kwa mambo mingi, akajifungua na amejifungua hana mzee, hii ya upendo tu. Kisha kutoka kwa hiyo maisha akamiti na mama wa Kisumu, amesema hivyo. Huyo mama akampendea kwa gari, akamwandika kwa kitabu ya watoto wake, akamshika kama watoto wake, akamfanyia kila kitu anafanyia watoto yake, akafanyia ule msichana. I think wenye wamesikia ile interview tumeongea naye watakumbuka. Huyo mama sasa amefanya praise and worship in action. Watu wanafikiria ya kwamba kufanya praise and worship ni yale yale tu ya chache ya kuenda na kusifu, ya na hiyo ni kusifu, lakini leta kile kitu chako kidogo uko nacho, useme ya kwamba leo nitachangia na hawa. Kuna lesson mbili tatu hii ninataka tu tutakuwa tutatofauniwa tukiingia sana sana kwa hii wakati yako ya kutumikia Mungu. Kwa nini? Kwa matendo. Hapa kuna maneno kama ngapi nimehitaji? Ine ya maneno tano nimetaji. Nataka kuambia njia thabiti na za vitendo unazoweza kumtumikia Mungu kila siku. Njia thabiti, sijui kama nimesoma vizuri, na za vitendo. Njia za vitendo unazoweza kumtumikia Mungu kila siku. Sikwambia ati kila mwaka ama kila mwezi. Kuna njia kadhaa unaweza sema mimi as Clarice, kama mama watoto watatu, sina kazi ya ofisi, hiyo ni ya kwanza. Sina mali, natoa vitu zaidi, hiyo ni ya pili. Mimi ni refugees from Congo, hiyo ni ya tatu. Lakini kuna njia kadhaa za vitendo naweza fanya kila siku. Njia ya kwanza nataka kukuambia, kila siku kiwa tu naweka miguu chini kutoka kwa bedroom yako, kila hii question. Hiyo ndio njia ya kwanza nataka kukuambia, kusaidia wahitaji. Ukweli wa Mungu, nataka kuambia jirani yangu, nataka kuambia wewe mtazamaji wa leo, kuna mtu anahitaji kusaidia wahitaji. Unaweza sema nitawajuaje? Nitawapataje? Nitamichi nayo how? Kuna njia unaweza fanya kusaidia wahitaji. Hata kwa barabara, mmesikia venye ule mama amesaidia ule mama kwa gari. Amemuona tu akaona huyu mtu anahitaji kusaidiwa. Kuna venye unaona mtu tu, hata akitembea, hata akikaa, hata akifikiria, unaona huyo mtu ako kwa mawazo mingi. Huyo mtu unaweza msogelea, mwambie rafiki yangu, habari, unaitwa nani? Umetoka wapi? Sana sana na siku hizi wakora wamekuwa wengi, lakini jua kutofautisha mtu ako na roho mzuri na mkora. Wakora wako na maneno yao na watu wa Mungu wako na maneno yao, lakini siku hizi wamechanganya changanya. Lakini tuombe Mungu atupee haki ya kutofautisha Hiyo kitu. Njia ya kwanza sasa nataka kukuambia unaweza kuwa unafanya kila siku, saidia wahitaji. Tumia muda wako kuwasaidia wanaoishi katika mazingira magumu. Tumia muda wako usaidie wenye wanaoishi katika mazingira magumu. Ukweli wa Mungu hawezi kosa huyo mtu. Unaona wale watu wanaomba kwa barabara, hadi unaweza tembelea wao. Unajua kwa plote yako huyo mtu mwenye anahitajika kusaidiwa unamjua. Hata kama unajifanya umjui, lakini unamjua. Lakini amka asubuhi useme ya kwamba leo Mungu unipe roho ya kusaidia wenye wanahitajika. Unaweza toa kitu yako kwa watoto yatima, unaweza toa kitu yako kwa wenye wako na njaa, unaweza toa kitu yako kwa wamama wenyewe wamegonjeka, unaweza tembelea mahosi, watu wenyewe wako huko wamekosa watu wa kuwasaidia, unaweza enda huko kutoa masadaka ama chakula, kutoa mavazi, kutoa nini. Nataka kukuambia ya kwamba wewe unanifuata ama wewe uko na mimi saa hii, ukiwa unaamka asubuhi uongeleshe Mungu, naambie, muombe Mungu, mwambie Mungu, leo ni nini naweza toa ndio nisaidie ule mwenye anahitajika. Hiyo sasa ndio pointi ya kwanza nimekuletea leo kuhusu thabiti na za vitendo unazoweza kumtumikia Mungu. Ya kwanza ni kusaidia wahitaji. Cha pili, kazi yako kama ibada. Fanya kazi yako ya kila siku kama ibada, ikuwe kama homework, uiweke kwa lines, uiweke kwa paper. Kama unaamuka unasema leo nitaamuka nioge, nitaamuka nikunywe chai, nitaamuka nipeleke watoto shule, nitaamuka nifue, ni mop, nifanye nini na nini. Weka kitu kamoja hapo tu, useme leo nitatafuta mtu mmoja tuchangie naye lunch. Hapo utakuwa umefanya kazi yako kama ibada. Hiyo neno ni ngumu aje? Uifanye kama ibada. Uifanye na uaminifu na ukweli na bidii. Ukiwa mwaminifu, mtu yoyote anakuona anasema ule mtu ni mwaminifu. Acha niende nimwambie ya kwamba mimi sina chakula. Ule mtu ni mwaminifu. Acha nimwambie ya kwamba mtoto wangu amegonjeka, sina pesa za kununua dawa. Acha kama ule mtu ni mwaminifu, mtu yoyote anakuangalia anaona huyo mtu ni mwaminifu. Mtu yoyote anakuangalia anaona huyo mtu ni anaongea ukweli, ako na ukweli kirohoni mwake. Anakuangalia anasema ule mtu anakuanga na bidii, acha nimkimbilie, acha tukue kama watu hao, kama wa maana, tufanye kazi zetu kama ibada. Marafiki zangu, ndugu zangu, wenyewe wanasikia hii lugha, nataka kuambia ya kwamba tukifanya kazi yetu kama ibada, tuweke kitu kamoja tu ya praise and worship in action, ya kusifu na kuabudu kwa matendo, tutapindua nchi, tutapindua ndoa, tutapindua church, tutapindua pia na wandugu ama wajirani wenye hawapendani. Nataka kukuimarisha ya kwamba wewe unatusikia saa hii, tukue na hiyo roho ya kusifu na kuabudu kwa matendo. Uamke useme leo sitakula, lakini chakula yangu kuna mtu nitaipea. Nani amefanya hivyo? Nani atajaribu ka? Nani anaweza jaribu? Akuje tujiungane, tujiunge mkono. Ndio tutafute hao watu wanahitajiwa kufanyiwa matendo mazuri ya kuonyesha upendo. Mnajua kuhubiri si kusimama tu kwa pulpit, si kusimama tu kwa madhabahu ndio tuanze kusoma vitabu. Kuhubiri na matendo tu anahubiri. Acha mjiunge na mimi, nataka watu wakuja wajiunge na mimi, tuanze kutembelea mayatima, tuanze kutembelea majane, tuanze kutembelea watoto wa barabara, tuanze kuonyesha upendo wenye wanataka.
Hiyo upendo. Ndugu zangu, tafadhali, namba yangu itakuwa hapo chini. Nataka ukuje na hiyo roho. Mimi naweza kuwa ni mtu mdogo, naweza kuwa sina kitu kubwa, lakini maeneo yangu kuna venye na wewe unaweza kuja ulete yako tuchange, kisha tuanze kufanya kazi ya Mungu hivyo hivyo. Kazi yako kama ibada. Hiyo ni njia ya pili ya thabiti na za vitendo unazoweza kumtumikia Mungu kila siku. Ya kwanza ni kusaidia wahitaji, ya pili ni kufanya kazi yako kama ibada. Kazi njema unayomfanyia majirani wako au jamii ni utumishi kwa Mungu mwenyewe. Amen. Acha nirudilia hapo, niongelee hizi mbili. Nikirudi nitaongea ya tatu na ya nne pia, ya tatu na ya nne. Acha tu nimalizie hapo ndio watu waanze kuzishikashika na kuzielewa na kuziweka kwa vitendo. Nikirudi nitaongea ya tatu na ya nne. Kazi ya kila siku mwanadamu mwenye amejua Mungu, hata kama na mwenye hajajua Mungu, lakini ako na roho ya imani mioyoni mwake, vitu anaweza fanya, anaweza weka kwa kalenda yake ya kila siku. Leo nitafanya hii, leo nitafanya hii. Ndugu zangu, rafiki zangu, wapendwa wa Koraneza TV, nawapenda sana. Napenda venye mnanionyesha upendo, napenda venye mnanifollow, napenda venye mnanisikiliza. Mimi najua ya kwamba hata kama sikuangi na views mingi, lakini naelewa ya kwamba kuna mtu mmoja tu ananisikia na ana change mind. Huyo ndio nataka, mtu mmoja tu, mtu mmoja tu, mtu mmoja tu akuje tutumikie Mungu kwa matendo, tufanye kazi ya Mungu kwa matendo. Asanteni sana ndugu zangu, nawapenda. Nataka kuambia ya kwamba mwenye hajafanya like, share, comment, subscribe, please do it, ndio tusambaratishe ujumbe kwa watu wote wasikie kisi Mungu anatenda. Asante. Shalom, shalom.